Tunashukuru sana baba, na sisi kama wana Jugo Media na watazamaji wetu tunashukuru kwa kweli. Tumekuwa tunatembea na kauli mbiu yetu inayosema Injili kiganjani mwako. Kweli tumeona Injili ikifika katika viganja vya watu. Lakini jingine pengine tunaweza tukaangalia, mimi nikikuangalia baba, siwezi nikakunyima vipaji. Yaani siwezi nikasema kwamba ni mtu ambaye huna vipaji. Lakini wewe unaweza kututhibitishia dhahiri kwamba pengine vipaji gani ambavyo unafahamu unavyo, Mungu kakubariki.
Ni eneo ambalo kwangu ninalifanyia kazi na ninaamini siku ambayo nitafika mwisho ni ile siku nakufa. Lakini kabla hapo, kila siku kwangu ni kama mtu yuko darasani. Mimi kama Patrice, Padri Patrice ni mtu wa namna gani? Ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yangu bado sijakigundua? Kwa hiyo, na wanasema ukigundua kwamba wewe ni jicho, hutatafuta kuwa pua au kuwa miguu. Yaani utabakia hapo kwa sababu hakuna siku pua itageuka iwe mdomo au mguu uwe mkono. No, kama ni mkono nibakie mkono. Na ndipo tutakapokuwa effective. Wenye alisema Mtakatifu Katerina wa Siena, akasema kwa neno la Kiingereza, be who you are, you will set the world into fire. Kuwa yule ambaye Mungu aliyekuumba, utawasha moto duniani. Kwa kusema hivyo, kwa kujifunza kwangu pamoja na utume na kuhubiri, niligundua kwamba Mungu aliniweka au aliniweka kwenye eneo la deliverance. Deliverance ni kuwafungua watu, kuwafungua watu, kuwafungua watu. Huduma ya kuwaombea watu, kuwaombea watu, kuwafungua watu, kuomba kwa ajili ya watu na kugundua mamlaka ambayo Yesu alitupa ambayo iko kwenye maandiko. Kwa ni kitu ambacho nilikiona tokea nikiwa frateri. Kuna siku tuko na padri parokiani, kuna mwana binti mmoja akaanguka wa sekondari. Alafu akampeleka sekondari shuleni. Ni mwembamba sana, akawa anasema pressure sukari huko kijijini. Kwa siku nikaenda kwenda kuhubiri, nikamaliza, wanafunzi wengine wakaniambia mimi nina shida, mwingine akasema akiwa darasani hawezi kusoma, mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo tukaanza huduma hapo. Kadiri unavyoenda unajifunza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kila siku namuomba Mungu. Kwa hiyo kwenye huduma ya deliverance, kuwafungua watu, kuomba kwa ajili ya watu, kwenye kufanya mafungo, retreat, mafungo, semina, makongamano, ni vitu ambavyo yani
Unaona vipo ndani yako.
just hivyo tu, hivyo tu, na basi tunawasaidia watu, tunawasaidia watu na tunatambua sisi ni binadamu, tuna mapungufu. Hii ni karama ya Mungu, ni neema ya Mungu ambayo tunatumia kwa watu, kuwasaidia watu, kuwashauri watu, na ndio maana tunaona watu tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti.
Nikushukuru baba kwa historia nzuri kabisa tangu tumeanza mpaka hapa tulipofikia. Lakini tunapoelekea basi kumaliza kabisa, mimi ningekupa walau wasaa wa kuwapa watu maoni yako, mtazamo, nini ambacho unawashauri hasa watazamaji wetu wa Jugo Media, lakini na watu wote ambao wanapitia mitandao ya kijamii.
Wazo langu mimi, tunalo wazo langu kubwa kwa watu, kwa kanisa na kwa watu wote. Kuna vitu ambavyo ni muhimu sana kwa binadamu, pamoja na elimu, kuwa kwenye mtandao, kufuatilia hiki. Kwa binadamu yoyote anaishi chini ya jua hili, kitu cha kwanza cha binadamu yoyote ni kumjua muumba wake aliyemuumba. Yaani pamoja na kusoma, kwenda kusoma hivi na vitu wote, kama sisi tumesoma philosophy na theology, lakini ilichukua nguvu zaidi kugundua nini Mungu aliweka ndani yangu ili ni katika eneo hilo ambalo Mungu amenipa niwe bora. Kwa hiyo kujua, kutambua makusudi ya Mungu ni kitu cha msingi kabisa. Awe umeingia kwenye upadri, kwenye utawa, kwenye usista, kwenye ndoa, ubradha, maisha ya kawaida, kazini, unafanya kwenye vyombo vya habari, unafanya serikalini, kugundua kile alichokiweka Mungu ndani yako ni muhimu sana. Na tunagundua hilo kwa kutafakari, kwa kusoma neno moja, kutafakari neno.
Tuwe ni watu wa kutafakari neno la Mungu. Vitu haviji tu from nowhere. Kuna sadaka tunayotoa kwa kutafakari neno la Mungu, kwa kuomba. Tunahitaji kuomba, kuamka na kusali. Uwe ni Mkristo, Mkristo wa Jumapili tu haitoshi. Nawaambiaga watu, Jumapili tu haitoshi. Kweli tuna vyombo vingi vya habari na watu wanaangalia mipira na nini. Jenga muda wako wa kukaa na Mungu, kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu na kumwomba Roho Mtakatifu afungue masikio yetu na macho yetu ya rohoni, tujue kile ambacho Mungu alikiweka ndani yetu. Kila mtu ana kitu cha kwake kwa ajili ya dunia. Hakuna mtu wa bahati mbaya, hakuna mtu wa bure. Hayuko huku duniani. Mimi siye kumpata, labda unionyeshe. Kila mtu ana kusudi la Mungu, hata yule ambaye anaharibikiwa. Lakini sasa tutafute hicho kitu ni nini, na ili kumsaidia yule mtu atakuwa bora zaidi. Tutaijenga nchi yetu, tutakuwa na viongozi bora kesho wa serikalini, tutakuwa na wabunge vizuri, mawaziri, marais wazuri, rushwa zitapungua na kila mtu atasimama kwenye nafasi yake. Kwa vijana, kwa watoto maparokiani, tuwalee watoto. Ni kazi ya mababa na masista kufundisha watoto. Tuwafundishe. Ni kweli tuko busy, lakini ndio wito wetu, ili hawa watoto walelewe kwenye maadili. Komunyo kipaimara sawa, lakini hakitoshi. Kuna malezi gani baada ya komunyo na kipaimara? Maparokia mengi yajenge system ya kuanza kuwafundisha watoto neno la Mungu. Kama hapa kwetu Yohane Mtume na Mwinjili tumeanza hiyo program. Wale wote ambao wamepata komunyo na kipaimara tunaanza kuwafundisha neno la Mungu, maadili, tabia, mambo ya mitandao, ni nini cha kuangalia, nini sio cha kuangalia. Watoto wadogo siku hizi wako mashuleni wanajua vitu vingi hata kuliko wazazi, wanaelewa vitu vingi kwenye mitandao. Watoto wanafahamu makatuni. Tumeenda kwenye mafamilia kubariki nyumba, watoto wanalilia iPad, simu za mama, waende kwenye makatuni. Wengine wako mnyo na kipaimara wanatuambia, jana nilikaa masaa mengi kwenye TV, tulikuwa tuna watch wrestling, na wanakueleza hivyo vitu, tumewatch movie, tumekaa kwenye mpira. Sasa muda wa kusali tumesinzia, hakuna. Pengine baba wameenda kazini, mama amechelewa, wamebaki na house girl au house boy, watoto wako huru. Mwishoni tunakuja kuwa na watoto walioharibikiwa. Ni wito wa kanisa wa kuamka katika maeneo ya malezi. Vijana wanaoingia kwenye ndoa ni sehemu muhimu. Tumeona hizo changamoto kubwa. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu hawajajuana na kupata yule ambaye Mungu amekupa kufanana naye. Yote haya yanajengwa kwenye neno la Mungu. Tujenge utamaduni wa kusoma neno la Mungu, wa kutafakari neno la Mungu. Kama ulivyo na utamaduni wa kupata kifungua kinywa, chakula cha mchana na chakula cha usiku, vivyo hivyo roho zetu zinahitaji kujengwa na sala, vinahitaji kujengwa na neno la Mungu, vinahitaji kujengwa na maombezi. Maombezi ya watakatifu, mama yetu Bikira Maria. Mwezi wa 10 ni mwezi wa Rosari, tuna Ekaristi. Wakristo twende kwenye Ekaristi. Wakatoliki na wasio wa Kristo twende kwenye Ekaristi. Ekaristi inaponya, ina nguvu. Tumeiona kwenye makongamano.